Wivu. Wivu wa kimaendeleo, wivu wa kimziki. Na ikumbuke kwamba kwa nini nasema wivu? Kwa sababu huyu sasa hivi ni kashakuwa ni mtu mzima. Alafu utu uzima wake ana heshima yake pia katika mziki wa Tanzania. Hakuna siofahamu makubwa na mazuri aliyoyafanya Master J katika mziki wa Tanzania hii. Enzi hizo mpaka kufikia leo. Kwa hiyo ni kiasi gani kwanza amejitengenezea heshima kwake, pia ametengeneza jina kubwa kuhusu kupitia mziki. Lakini leo hii Master J anakuja kukuwa na wivu mpaka inafikia hatua anaongea maneno fulani ambayo sio mazuri kwa wasanii wetu hasa wasanii wakubwa wa nchi hii. Kwa hiyo mimi naona kama huyu Master J anakosea sana, anakosea pia, anakosea vijana na anakosea wasanii wetu wa nchi hii.
Lakini si maoni yake.
Sawa, maoni, lakini kwanza hebu angalia maoni yani wewe siku zote unakuwa na maoni mabaya. Yani yeye kwake ukimuuliza kitu chochote kuhusu msanii wa Tanzania, kitu chochote kuhusu msanii wa Tanzania anaongea negative. Yani hawezi akaongea mazuri kwa msanii yote. Kasha kumuongelea tena leo hii huyu kama mdogo wangu Harmonize amepitia mambo magumu sana na mabaya sana kupitia huyu jamaa. Kwa leo hii kaangukia tena kwa Alikiba. Hebu niambie, yani unashindwa kuthamini cha kwako, unakuja kuthamini cha kutoka msanii kuu, unamthamini msanii kutoka nje ya nchi. Hii haipo sawa, na nimwambie kabisa kwamba Master J unakosea kiukweli, na unakosea msanii wa Tanzania hii, na unakosea wasanii wetu wa nchi hii ambao ni tegemezi, ni wakubwa na wana profile kubwa katika nchi hii.
Alikiba kaja juu amemchana Master J anakuambia we mzee, toka ulivyojiunga upinde akili yako haiko sawa. Watu wamechanganyikiwa, upinde mtu wa upinde amuita, sijaelewa hapa.
Unajua nikwambie kitu? Yaani msanii kama Alikiba, yani huwa anaongelewa mabaya mengi, mazuri mengi. Na mara nyingi anapoongelewa mabaya sio mtu wa kujibu. Yaani zake kimya, anajua kwamba tajua mimi na Mungu wangu, tajua mimi mwenyewe na maisha yangu. Lakini mpaka ukiona Alikiba anatoka hadharani kukujibu kwa kile ambacho unakuja kucomment kwake, kizuri au kibaya, inakuwa I say inakuwa umemkwaza sana. Yaani umemkwaza kupitiliza. Na naamini mpaka anakuja kuongea kauli hiyo Alikiba ni hasira. Yaani kwamba hasira iliyopitiliza. Kwa sababu fikiria Master J hakuna siyojua, yeye ni mtayarishaji wa muziki na amefanya makubwa hata huko nyuma. Leo hii Alikiba ni msanii, kwa hiyo ni watu ambao wanategemeana. Sio, umeelewa? Leo hii unaona kabisa kwamba Master J anasimama katika upande gani kuwasaidia vijana na kuwakuza vipaji vyao. Sawa. Harmonize kashakuwa msanii mkubwa nchi hii, lakini leo hii afu katika kipindi chote unajua Alikiba ni msanii wa kitambo hicho, mpaka leo jina lake lipo na mpaka leo kazi yake, hata aingie leo studio kurekodi akaachia ngoma bado inapokelewa na mashabiki zake na inafanya vizuri. Kwa hiyo angalia kwamba kipindi ambacho alikuwa anafanya ya kwake Master J na kipindi alikuwa anafanya ya kwake Alikiba, mpaka leo hii wamekuja kukutana ukubwani, hawakuwa na bifu lolote. Leo inakuwaje unakuja kumwongea mtu mabaya? Huna chuki naye, huna ugomvi naye, unaamka tu unajilopokea tu, unajilopokea tu. Kwa hiyo hii haipo sawa. Na ndio maana hii imepelekea mpaka Alikiba akamind na kupaniki.
Nadhani kuna kitu gani ambacho Master J atakuwa anakifikiria sasa hivi? Tumeona amezungumza hivyo kwa mwanamuziki Diamond, Diamond akapiga kimya, lakini Harmonize pia tumeona leo hii Alikiba. Nadhani Master J ana nini sasa hivi ambacho kinamkuta?
Kuna mambo haya mawili katika maisha. Ukipata mafanikio afu yakakutoka ghafla, unakuwa mtu wa hasira hasira sana. Kila mtu kwako unahisi mbaya wako, unamchukia. Cha kwanza kwamba huyu mzee ana chuki na wasanii wote hasa wakubwa wa Tanzania, ana chuki.
Ana chuki.
Hilo la kwanza. Kitu cha pili, anaamini kupitia chuki yake hiyo kwamba yeye inaweza ikampelekea ikafikia hatua kwamba na yeye kwa baadhi wakamkubali kwa kile anachokiongea, kwa sababu mtu wa fact.
Watu wakasema mtu wa fact.
Lakini kwa mimi naona ni upumbavu, anaongea upumbavu kwa sababu ukiangalia fact yake leo hii unakuja kumwambia Alikiba mbana pua. Alikiba mbana pua. Alikiba anaingia studio na rekodi ngoma yote kali, na ndo msanii wa kwanza katika nchi hii kwenda kuimba na msanii wa nje au kwenda kufanya show nje ya Tanzania, tena mbali bara la Ulaya, sio Afrika. Alikiba anaweza kuperform kwa live music show live na akakuimbia hata masaa mawili mpaka 8. Alikiba na uwezo huu, na ndo msanii wa kwanza kuimba live show nchi hii. Alikiba, ushasikia na Alikiba anaimba live show akabana pua? Lakini leo hii kwanza anakuja kumdhalilisha Kwa kuongea kauli zake zile, kwa sababu kuna wajinga wajinga pia wataona kwamba huyu mtu wa fact kutokana na ujinga wake anaozungumza.
Anakwambia hajui kuimba. Anakwambia anabana pua, hajui kuimba.
Sio sawa.
Ukivuka Alikiba na Bien wa Kenya yule pale, Alikiba atakalishwa, atadhalilishwa.
Sasa unaona? Sasa hebu niambie huyu Bien ni sio kutoka Kenya? Anaimba nini sasa? Hata ukifuatilia anaimba kitu gani? Si umeelewa? Ni mtu ambaye anabebwa na vyombo. Yaani ukiangalia performance yake yoyote live show anayoimba, yaani vile vitendea kazi nyuma ndo vinapiga sana makelele kuliko yeye anavyotoa punch mic katika kutoa sauti wa wasikilizaji wale wasikie kitu kizuri kutoka kwake. Hakuna. Kwa hiyo naona kabisa kwamba mimi naona kabisa kwamba huyu mzee ana chuki, sio kingine, na anazeka vibaya.
Anazeeka vibaya.
Na naamini hata pia alikuwa anazungumza mambo haya kama alivuta msuba hivi.
Eh?
Kwa sababu sasa hivi mambo kama haya sio vijana mpaka wazee.
Unavuta.
Kwa hiyo huyu mzee anakuwa kama mzee wa hovyo na anakuja kuzeeka vibaya.
Kwa Master J anazeeka vibaya.
Anazeeka vibaya, anakuja kuzeeka vibaya sana. Hebu fikiria, yani kwa akili yako ndogo, hata ndogo mwandishi, mtu hujamkosea, hamjakozana chochote.
Lakini kaongea ukweli wake, kaulizwa swali na mwandishi.
Sio ukweli, mimi sina kutolea fakti.
Anakuambia wasanii wengi wa Tanzania hawajui kuimba live.
Na kutolea fakti.
Akaambiwa hata Alikiba ndo hamna kitu kusamba na pua.
Sababu hebu sikiliza, nikushangaze kitu kimoja. Kati ya yeye kwanza, hata hizo show zake anazosimamia za BSS, siongee kwa ubaya, lakini ukiangalia wale waimbaji wazuri ndo wanakosoa, alafu waimbaji wa hovyo ndo mwisho wa siku wanakuja kuwashinda. Kuone kabisa kwamba huyu mzee ana matatizo. Alafu sometimes yeye ndo anakuwa kama chief judge, ukimtoa yule madam. Kuone kabisa kwamba yeye mwenyewe ni mtu wa mashaka mashaka, sio kumwamini. Kwa hata leo hii alimsema vibaya mdogo wangu Harmonize, akakaa kimya, akamsema vibaya Diamond Platnumz, akakaa kimya. Leo hii kaja kumgusa Alikiba. Na kwa nini wazungumzie wasanii wakubwa tu? Mbona kuna wasanii wadogo wadogo wote uweze kuwarekebisha kaka sawa? Leo hii mpaka leo show zao wanazoandaa hizo za BSS, ndugu mwandishi, hata uangalia ina madudu mengi sana na watu wanaiangalia kwa vibaya sana. Kwa sababu gani? Siku zote mwenye kipaji cha kuimba live kabisa, unaona kabisa kwamba yule anatoa punchline kabisa, unataka kwa mshindi, anataka kufanya jambo chochote kitu, lakini mwisho wa siku unaambia hajashinda, kaja kushinda mtu wa ovyo kabisa ambaye hakutarajia. Kitu kama hichi kinaniuma sana.